Na nani?
Wewe ni shahidi. Na wana Yanga wamenipiga, wamenitoa mpaka nje, mtemba mtemba. Ndio zangu wamenikatia. Unaona hizi hapa? Aibu kubwa sana. Nikauliza shida nini, wakasema usiojue na waandishi habari. Shida ni nini? Wananiambia wewe uruhusi kuhojiwa, wewe ndio mchawi wewe. Jamani, Mwanzo mimi niliwaambia mechi ya leo inakuwaje?
Wewe mchawi. Sio uchawi uwanja.
Mimi ni mchawi. Niliwaambia wana Yanga. Mwanzo waandishi wa habari niliwaambia Manara TV kwamba leo Yanga anakufa. Na kifo hiki sio ajabu kwao. Ni mwendelezo wa vifo. Kwa sababu bado sasa hivi Yanga wana timu mbovu. Niliwaambia Yanga sasa hivi wana kocha mwigizaji. Uongo uongo?
Wewe kesho natoka. Kesho natoka.
Ndio.
Sisi kesho
Ka dada niweke hadi. Wewe kesho natoka.
Weka.
Unatokaje wewe? Yaani kilichonikuta na wewe kinakukuta.
3-0. Hakuna.
Kilichonikuta kinakukuta.
Wewe hujui.
Nakwambia mnitoe koromero.
Koromero gani?
Mniue, mnizike.
Wewe.
Kesho nakufa. Mungu naomba damu kesho mnakufa hapa mapema.
Na nani?
Mnafungwa.
Goli tatu wewe.
Mna nani?
Unapigwa goli tatu.
Mnafungwa.
Kesho goli papu.
Wewe ni ndugu yangu.
Niliwaambia jamani. Niliwaambia ndugu zangu, mimi niliwaambiaje?
Kesho asubuhi ndakuchukua. Wewe unakuja.
Niliwaambiaje?
Unakuja kesho.
Ngoja, ngoja,
Bwana, asanteni sana.
Nami nashukuru.
Niambie
Sio la wachezaji. Mtazamaji wa Manara TV, hilo ni gari la Young Africans likiwa linaondoka kutoka hapa kwa Mkapa mara baada ya kupoteza mchezo wa leo dhidi ya Al Hilal kutokea Sudan. Wamefungwa magoli 2-0, lakini bado na michezo mingine mitano, pengine huenda wakageuza meza na wakapata matokeo. Hao ni Young Africans wakiwa wanaondoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.